Burna Boy ameshare baadhi ya picha kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo zikimuonyesha juzi siku ya Jumamosi ambapo alikuwa ameenda kuitazama mechi kati ya Manchester United pamoja na Newcastle. Burna Boy ameshare posti hizo kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo zikimuonyesha akiingia katika uwanja huo na kukabidhiwa jezi ambayo ina namba 23 na imeandikwa Burna Boy. Kwa mujibu wa Burna Boy, yeye amesema alienda uwanjani hapo kwa ajili ya kumsapoti rafiki yake ambaye ni Paul Pogba. Wote tunafahamu washikaji hawa wana urafiki kwa muda mrefu sasa. Tuliona hata Burna Boy alipokuwa nchini Marekani kwenye tuzo za BET na baadaye alikuwa na birthday yake ambayo ilifanyika huko, tulimuona Paul Pogba alitokea kwenye birthday hiyo na wakaenjoy pamoja. Sasa hii imekuwa tofauti tena kwa Burna Boy kuingia katika uwanja wa Old Trafford pale Manchester United kumsupport rafiki yake ambaye ni Pogba, mechi ambayo ilipigwa hapo kati ya Manchester United na Newcastle ambapo Manchester United waliibuka washindi wa magoli 4-1. Sasa baada ya mechi hiyo kulikuwa na tamasha ambalo lilikuwa likifanyika hapo ambalo lilijumuisha wasanii wengi duniani kote wakiwemo Migos, Megan Thee Stallion na wengine kibao. Sasa Burna Boy alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wakitumbuiza katika tamasha hilo, na wakati akitumbuiza mtu mzima Paul Pogba, mchezaji wa Manchester United, alitokea hapo ili naye kumsupport rafiki yake ambaye ni Burna Boy, the same kama Burna Boy alivyomsupport Paul Pogba. Na kuna baadhi ya clip ambazo wameziweka kupitia Insta story ya Pogba pamoja na Burna Boy zikiwaonyesha wakiwa na perform pamoja katika tamasha. Kuna picha zingine ambazo zikionyesha Burna Boy akiwa na mama yake na Paul Pogba, na kuna video clip hapa ambayo inaonyesha mama yake na Paul Pogba pamoja na mama yake na Burna Boy wakikutana pamoja na kupiga story mbili tatu, baadaye wakakumbatiana na issue kama hizo. Hii inaonyesha ukiachana na urafiki wa Paul Pogba pamoja na Burna Boy, lakini pia kuna urafiki wa mamake na Burna Boy pamoja na mama yake na Paul Pogba. Hii imekuwa ya kitofauti sana kwa watu hawa kusapotiana katika nyanja tofauti, ikiwa kwa Burna Boy ni kwa upande wa mziki na kwa Paul Pogba ni upande wa mpira. Mimi nimemaliza hivyo, naitwa Prince Lauren na hii ni Global TV.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.